Mtazamaji kwenye jukwaa la KTN, na sasa ni wakati wa kuzungumzia mada ya leo ambayo ni uzalishaji wa chakula humu nchini kwenye suala nyeti, na mgeni wetu hii leo ni Samuel Yego ambaye ni waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu. Bwana Samuel, karibu sana kwenye studio. Uhali gani?
Asante, asante Mary. Salama kabisa.
Waziri wa kilimo, najua ukiwa waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu ni kazi ambayo ni ya jasho, hasa wakati huu ambapo wakulima wamekuwa wakilalamikia mambo, hasa wakulima wa mahindi. Nitaanza kukuuliza iwapo kuna chakula cha kutosha katika kaunti ya Uasin Gishu na nchini kwa jumla, kwa sababu umekuwa ukishirikiana na mawaziri wenzako kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini.
Asante Mary.
Naam.
Mwaka huu wakulima wamejikaza, ijapokuwa walichelewa malipo ya mwaka jana, lakini wamehakikisha wamezalisha chakula ya kutosha. Kwa mwaka huu tunatarajia magunia 4,300,000. Hiyo ni mazao wakulima wamekuza mwaka huu, na tunatarajia wawasilishe katika soko magunia 2,500,000. So wale washikadau, NCPB, millers and any other stakeholders, karibu.
Naam, lakini wakulima wanazalisha magunia mamilioni ya magunia, lakini hawana soko kwa sababu wakulima wa sasa ambao wameleta mahindi yao hawajapata malipo. Wale ambao hawajaleta wameweka wakisubiri bei iwe nzuri na wamebaki na mahindi yao kwenye magala, na mwaka huu pia wanataka kuvuna, hata hawajui wataweka mahindi yao. Kwa nini?
Serikali kuu imejitolea kununua gunia milioni 2. Nadhani kuendelea hapo mbele, kama tutakuwa tumemaliza ile wakulima watakuwa wamewasilisha katika magala, tafadhali tungeomba na waongezewe nafasi, kwa sababu kuelekea hapo mbele nchi yetu tumekuwa tukikuza karibu 46 million bags, na kati ya hiyo ni ile imetoka Uasin Gishu na Trans Nzoia, na ile area inakuwaga na surplus production ni counties ya Uasin Gishu, Trans Nzoia na parts of Bungoma baada ya South Rift. So tunataraji wakulima watapata fursa ya kuwasilisha hii mazao katika soko ili tuendeleze ile agenda ya kwanza ya president wetu ya agenda 4 ya food and nutrition. So at least ingekuwa vizuri wakulima wapewe moyo, yale wamekuza ipate soko. Yes.
Mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa, tuzungumzie sasa kaunti ya Uasin Gishu.
Yeah.
Je, mizozo hiyo imesuluhishwa?
Ya kumekuwa na mzozo kidogo kwa malipo ya mwaka jana. Kuna yale chakula iliwasilisha kwa magala ya NCPB na kulikuwa na changamoto ya ile mahindi iliwasilishwa pale. Tulikuwa na mazao mzuri kutoka kwa mashamba, lakini soko ilikuwa challenge kiasi. Na kuna wale walisemekana kuwa walileta mahindi in the name of cartels. Utakumbuka kuwa mwisho wa mwezi wa pili mvua ilianza kunyesha kuanzia tarehe 28 na kwenda mbele. Na kwa kawaida wakulima katika sehemu hizo msimu wa upanzi inaanzaga katikati ya mwezi wa tatu, that's kuanzia tarehe 15 mwezi wa tatu. Lakini hiyo mvua ilikuja earlier na malipo katika magala ya NCPB ilikuwa imefikia tarehe 15 Januari. So wakulima wakawa na ile wasiwasi, ile mpangilio yao inaanza kupata vikwazo. Hawajalipwa ile wamedeliver, kuna zile bado waiko kwa queue. So wengine wakaamua kuuza mahindi yao kwa wafanyabiashara middlemen kama kawaida, na katika wakati wa malipo kukatokea outcry kubwa kuwa wale wamelipwa ni traders. It's true, wengi wao walikuwa traders, wale wanunua kwa wakulima. Ndio tumesema katika mwaka huu tuhakikishe kuwa buying centers imefunguliwa karibu na wakulima. Ndio wale wanunuzi pia. Ina mara changamoto kubwa ni kuwa mkulima mara nyingi yule yuko ndani kwa villages hana access kwa NCPB facilities, kwa sababu kule mastores magala ya karibu utakuta ni Eldoret na yeye amelima huko lower part of Moiben, so inakuwa changamoto kwake. So inabidi wengine wanauza kwa middleman, ndio inafika hapo. Yeah.
Kama serikali ya kaunti, kuna sera ambazo mmeweka ambazo zitasaidia kuhakikisha kwamba mnalinda wakulima wa kaunti yako, kwa sababu kaunti yako Trans Nzoia na sehemu ya Bungoma ndizo kaunti ambazo zimeathirika sana. Kwa sababu baada ya huu mzozo kuna sera ambazo zimewekwa, ama tunasubiri tena mwaka ujao tupitie hali kama hii?
La kwanza ile tumeona ya muhimu ni kuhakikisha wakulima wote wamesajiliwa. Mkulima anatakana ahakikishe kuwa stakabadhi zake zile amewasilisha kwa idara yetu ni acreage ile ameweka Ameweka mahindi, ameandika vizuri na ile magunia anatarajia kuwasilisha katika maghala ya serikali.
Naam.
Yes. So hiyo ndio mpango tumeweka ili wakati mazao ikiwa tayari tunapeana certification kwa mkulima fulani iko na eka fulani na tunatarajia mazao magunia fulani yawasilishwe katika maghala ya NCPB.
Naam.
Yeah.
Tuzungumzie upande wa bidhaa ambazo wakulima sasa wangali wameweka nyumbani. Kuna mpango wowote wa kuweza kununua mahindi yao? Na pia upande wa bei, wamekuwa wakiulizia bei yao ipate kupanda kidogo. Mnapania kufanya nini?
Hapo kuna changamoto kiasi, Mary. Ukiangazia hapo mwaka wa katikati ya miaka ya 80, grain sector ilikuwa liberalized. Serikali imekuwa ikinunua tu ile stock ile imepita ile kiwango. Huwa tunakuza karibu gunia milioni 46 vile nimekuambia, na serikali imekuwa ikinunua surplus stock takriban gunia milioni 4. So hiyo ndio imekuwa changamoto kwa sababu hiyo extra stock ndio imekuwa ikinunuliwa na serikali. But this time serikali imesema itaweza kugharamia gunia milioni 2. Ile ingine, ile soko ingine iko inaweza kuchukua. Yeah, hiyo ndio ile mpangilio iko. Najua ni changamoto kwa mkulima kwa sababu atabaki na extra stock. Katika kaunti yetu tunajua wakulima walibaki na gunia takriban gunia 300,000, ile bado wanaye na wanatarajia kupata soko.
Naam.
Ndio mara nyingi tunawaambia wakulima wacha tu diversify, tupande mimea chakula aina ingine, ndio saa zile soko ya mahindi ikichelewa kidogo, tuko na mazao mengine ya kuuza pia.
Na swala hilo
Na pia tumewahimiza wafanye value addition, na kuna some cooperatives tumewa empower na tunawasaidia kujenga mill yao, ndio pia saa zile wakingoja millers wanunue ile extra stock, wamesaga ile ingine na kuingia kwa soko pia. Yeah.
Unamaanisha nini ukisema value addition? Waweze kujitengenezea wenyewe, kama mfano wasage unga, wauze unga badala ya kuleta mahindi.
Yeah, kuna yale mahindi watazilisha kwa maghala ya serikali ya NCPB for strategic food reserve. Kuna yale walibaki nayo, kama sasa ile walibaki nayo takriban gunia 300,000.
Naam.
Kama wangekuwa na kinu ya kusaga, wangekuwa wanasaga pia wakiwasilisha unga kwa soko.
Naam.
Yeah.
Umezungumzia kukuwa na mazao mbadala. Namaanisha kwamba Uasin Gishu mnataka sasa watu waache kuendesha kilimo cha mahindi. Mfano, kulikuwa na mjadala ambao kiongozi mmoja alitaja kwamba waweze kupanda zao la avocado na wakulima walikuwa na hasira sana. Sasa pia wewe unajaribu kusema kwamba unakubaliana kauli hiyo kwamba wakulima wapande avocado, ama mtaweka sera za kutetea mwananchi ili kuweza kulainisha hii sekta?
Mary, itabidi tuelewe soko huru. Na soko huru haimaanishi tunaangalia soko moja peke yake. Central government ina supplement tu. Lakini kwa kawaida soko huru inamaanisha chakula ile imekuzwa ifike soko kila aina. Kama juzi mwezi jana mtukufu rais alikuwa nchi za Kichina, akamuuliza tunahitaji kahawa, tunahitaji avocado ama parachichi, tunahitaji macadamia, na yote kama kaunti yetu inakuza hayo mimea yote. So ndio nawaambia wakulima tu diversify, ndio hali yetu ya kiuchumi ipate kuinuka pia.
Mfano waziri, wakulima wote wa Uasin Gishu wakiamua kupanda mimea ya avocado, kutakuwa na mahindi ya kutosha humu nchini? Ama sasa ndio kutoa fursa kwa wale makatels ama wafanyabiashara kuweza kuagiza mahindi nje ili waweze kuuza? Ni njia moja ya kuweza kuwafanya wakulima waachane na hii kilimo ili wauze zaidi, ama kwa kweli ni kumaanisha kwamba wanawajali sana wakulima?
Lengo sio hiyo. Lengo ni kuhakikisha mkulima amepata shilingi kadhaa kwa mfuko yake. Besides kutoa chakula kwa nchi hii, amebaki na kitu ya kumwezesha kupata pesa kila baada ya miezi 3 ama miezi 2. Kwa sababu mostly ile tunaangalia ni horticultural crops kama mboga za export, kama hizo avocados, kama ni kahawa, itawapea hali ya kiuchumi itainuka kidogo kwao. Now besides, traditionally wakulima wa Uasin Gishu na Trans Nzoia wamekuwa pillar ya kuproduce chakula ya kulisha nchi. Na tunawaambia kama huwa unapanda eka 5, weka nusu eka hii mimea nyingine, ndio at least round the year ana uwezo ya kujilipia hata hospitali, mtoto alimlipie fees bure. Tukitegemea mahindi peke yake, magonjwa kama ya maize lethal necrosis ikiingia, ama tukipata changamoto ya fall armyworms, wanaweza kupoteza hiyo mazao yote. Lakini kama wangekuwa na kitu kidogo ya kuteka uchumi kwao, Watakuwa sawa.
Lakini huyo mkulima ameweza kuhamasishwa, kwa mfano mkulima wa Moiben, kwa sababu wale wakulima ambao wako karibu na Eldoret pengine wanaweza kuelimishwa.
Yes.
Yule mkulima wa Moiben ameweza kuhamasishwa kuhusiana na mbinu mfano za kisasa za uzalishaji wa mimea.
Yes. Tunajaribu ku enhance extension services. Kama serikali ya kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kuinvest kwa pikipiki 60 ya kuhakikisha every field officer amefikia ule mkulima yuko pale chini, amepata mawaidha ya vile anakuza. Standards ya kukuza vyakula vyetu zimeenda chini kidogo. Unakuta mkulima amelima, amepanda ile mbegu sio sahihi, michanga yake haijachunga. Changamoto kubwa ile tuko naye saizi ni mchanga. Michanga ya sehemu za Uasin Gishu Trans Nzoia imekuwa ikilimwa tangu 1923. Ilianza kulimwa na ukoloni, wamepanda mahindi, wamepanda ngano over those years. So tunasema tuangalie mchanga. Mchanga yetu imekuwa na acidity ya juu. Na sisi kama serikali ya county na nadhani pia other counties wame duplicate hivyo, tumehakikisha tuko na lab ya kupima mchanga ndio tupate kuadvise wakulima kuwa mchanga yako iko na acid ya juu, punguza, tumia hii mbolea aina fulani. Wakulima wetu traditionally wamezoea kutumia mbolea aina ya DAP. Hiyo ndio imeweka hali ya asidi iende juu kidogo. So tunawahimiza wajaribu kutumia mbolea blended. Na tuna bahati kidogo kwa sehemu za Uasin Gishu tuko na factory inaitwa Toyota Shusho. Sasa hii inatengeneza mbolea ile imepimwa kulingana na mchanga ya sehemu fulani fulani. Yes.
Tukisalia kwenye swala hilo la usasa ama udijitali, kuna baadhi ya wakulima kwa mfano ama wafugaji, unapata mtu ako na ng'ombe 200.
Yeah.
Ilhali anaweza punguza idadi hiyo hadi ng'ombe 30 ambazo zitampatia mfano maziwa ama ubora wake unalingana na hizo ng'ombe 200. Je, wakulima wamehamasishwa ama ni wakisalia tu wakiona mimi nikiona ng'ombe zangu 200 mimi ndio tajiri katika kijiji?
Kwa sasa tunahimiza wakulima wafanye value addition, na moja kati ya hizo changamoto wanapitia ni hayo. Tumeintroduce artificial insemination system. Wale mahali wakulima tumewaeleza kuwa wapunguze yale wanyama wanazo, weka tu ile ng'ombe itakupatia maziwa kuanzia lita 40 na kwenda juu. Kwa sasa wakulima wetu wengi ng'ombe yao inatoa lita 5 hadi 10, 12 na kuteremka. Lakini tumewahimiza kuwa watumie mbinu ya kisasa, watumie mbegu za kisasa ya ng'ombe. Pia tumewaletea milk coolers, tumeinstall takriban 46. Na pia tuna improve extension services yao. Tunawaambia hata wengine wafanye zero grazing, wengine wafanye semi zero grazing, na pia wahakikishe kuwa chakula ile wanapea ng'ombe wamekusa hiyo chakula yenye inahitajika kama ne Boma Rhodes na pia silage wamewatengenezea, na tunaendelea pia kuwapea mawaidha kadhaa kadhaa. Ndio unaona tumeinvest kwa hizo pikipiki kuhakikisha field officers wetu wanawafikia.
Naam.
Yeah.
Tuzungumzie biashara baina ya kaunti, mfano kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Mandera. Kama kuna mahindi ambayo ni ya kutosha na ya ziada katika kaunti, kwa nini msishirikiane magavana ama nyinyi kama mawaziri muweze kuuza mahindi yenu kwa mfano katika kaunti hizo, na hawa waweze kuuza mifugo ili nyama na maziwa yapate kupatikana wakati sehemu hii? Je, kuna mpango kama huo ama ni suala ambalo linaendelea?
Mary, vile unaelewa sehemu za cereal sector na establishment ya NCPB facility, ijapokuwa tunasema sehemu za kilimo imegatuliwa fully, kwangu nasema bado mara nyingi kama NCPB bado inamanajiwa kutoka Nairobi.
Naam.
Most resources kama hali ya kifedha bado imemanajiwa kwa serikali kuu, na tungependa kuona kuwa hiyo jukumu na mamlaka imekuja kwa serikali za ugatuzi kufuatana na sheria ile iko, ndio tupate nafasi ya kufanya intercounty trade kama hiyo sasa, kuwa kama Uasin Gishu imetoa mahindi kiasi inaweza kuuza pia kwa the neighboring country na hata ingine kwa kuuza nchi za nje.
Naam.
Yes.
Tukizungumzia, ukisema hivyo basi tuzungumzie soko.
Je, mkulima ana soko ya kutosha? Kwa sababu sasa hivi tumeona ana soko ya kutosha. Nyinyi kama kaunti, kwa nini msitafute? Kwa sababu ndio umesema serikali ya kaunti ya kitaifa ina mwingilio kwa kiwango fulani.
Yeah.
Kwa nini nyinyi kama serikali ya kaunti msikae na wakulima wenzenu na wakulima, kwa mfano kama serikali mkae na wakulima mseme chakula kikiingia tuweke hii chakula na tuwasaidie kuuza nje. Huwa mnasafiri, watu hulalamika kwamba serikali za kaunti pesa nyingi zinatumiwa kwa nyinyi kwenda nje. Huwa mnaenda kufanya nini? Kwa nini huwa mwendi kutafuta masoko kwa bidhaa za wakulima?
Kwa chakula, sehemu ya chakula mahindi, population ya Kenya sasa iko takriban milioni 50, na kwa utafiti imeonyesha kuwa kila Mkenya mmoja anakula mahindi kilo 82, ni karibu gunia moja. So Kenya tunahitaji gunia milioni 50 kwa mwaka.
Kwa mwaka? Kwa mwaka ama kwa mwezi?
Tunahitaji gunia milioni 50. Na umeona kiwango ile tunakuza, tunatoa karibu 46 million bags. So kwanza hatujajitosheleza.
Lakini hakuna soko.
Na yes. Ni ile tu tunaangalia soko moja.
Tukiavoid mambo ya makatel, kwa sababu pengine wataendelea kuwepo.
Yes.
Kwa nini tusaidie mkulima? Kwa sababu ukweli ni kwamba mkulima anaumia. Siasa itapigwa, lakini mkulima anaumia. Wewe kama waziri, kwa nini usiketi chini na gavana wako mseme kujiepusha na hayo yote, tutafutie mkulima wetu soko?
Pia tumevumbua mbinu fulani fulani. Kama county tumeinvest kwa kujenga stores, cereal stores, ili wakulima pia wakuje kama vikundi as cooperatives, wahifadhi mifugo yao, mazao yao, wakiendelea ili soko hii tukiendelea kutafuta pamoja. Ya pili, vile nimekuambia, tumeinvest kwa mill. Tumeempower cooperatives kutoka 2 sub counties ili waweze kuinvest kwa hii mill, na nadhani kufikia mwezi wa 6 mwaka ujao hiyo mill itakuwa tayari kusaga unga na pia kusambaza to any other county wala watahitaji chakula wataipata. Na pia zile cooperatives ziko kwa other sub counties bado tunaangalia miradi. Kuna kama sehemu za Ainabkoi na Kesses watafanya value addition ya maziwa. So at least tunahakikisha wanapata mbinu tofauti tofauti ya kujimudu kama wakulima.
Naam. Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee na mjadala wetu ambao unahusu uzalishaji wa chakula humu nchini. Usiende mbali.